Tanganyika, ngojeni niwaambieni, tumepigwa changa la macho, tumepigwa changa la macho vibaya. Ndugu zangu, mkisikia hao ni maharamia, ni maharamia. Lissu mpaka hapa tunavyoongea hajui chochote kuhusiana kwamba mniachie nikitoka tuongee yaishe. Lissu hakuna anachokijua. Ndugu zanguni, yule kaka anayejifanya Chadema, eh? Kaidiwa kupewa mabillions, billions of money. Nasikia vizuri? Kaidiwa kupewa billions and billions and billions of money. Hili likitiki. Mpaka tunapoongea hivi, Lissu hajui kuhusu kwamba mimi naombeni mniachie nikitoka tuongee tusuluhishe. Wanataka kuwagombanisha Chadema na wananchi. Sijui mnanielewa vizuri. Wamefikiria kwamba kila wanachokifanya, kesi Lissu kapiga chali, kila shahidi anayemleta wamepigwa chali, kila wanachokifanya wamepigwa chali. Kumwachia Lissu hivi hivi, wafanyeje? Wafanyeje ili kumwachia Lissu? Yaani watoe sababu gani? Wakaona kwa vile Lissu yuko ndani na sasa hivi hakuna mtu wa kwenda tena kumuona. Yule wa Chadema ndo akaja kuandika vile, yule ambaye ni feki Chadema, yule mwanaume amekuja, sio anaitwa nani, Kinyagarakatagana, ameahidiwa pesa nyingi sana na Abduri pamoja na Samia Suluhu Hassan na Kikwete kwamba wewe ongea hivi tu, hamna shida, na Lissu akitoka sisi wala hatutafuatilia vyovyote, vitaishia hivyo hivyo, watajijua. Hata akisema atatusaidia nini? Si mnanielewa? Sasa hivi wamevurugwa. Ishu iliyoko ni hiyo. Lissu hajui chochote kwamba nikitoka ni Lissu kafanya kesi kamalizika, tungeshanga huku kwenye mkia anahitaji kutoka, ndo aje ongea maneno kama hayo. Kwa nini asingeongea day one? Siku ya kwanza akaenda kumuuliza, kwa nini asingeongea kwamba bwana bora tu nitoke tufanye kitu yaongee? Kwa nini amesota mwaka mzima aje ongee huku? Ndugu zanguni, Lissu hajui chochote, ndugu wa Tanganyika. Nawaambia mimi Rechael Dangwa, dada Mange, dada wa taifa, naomba ulijue hilo. Lissu hajui chochote na hiyo ndo plani yao, si mnanielewa? Asanteni.